Si mara zote kwamba kinachotokea katika maisha ya watu wengine kwamba kinahusiana na maisha yako. Labda nikwambie tu ndugu yangu, mtu wa kiroho, mtu wa kirohani, acha kukalili matatizo ya wengine kwamba pia yanaweza yakawa matatizo yako. Usibebe hofu za watu wengine zikawa ni hofu zako. Kila mtu ana safari yake katika hii dunia. Inawezekana safari yao ikawa ni ndefu zaidi, ndio maana ukaona hivyo, au safari yao ikawa ni fupi kupita wewe. Hivyo mtu huyo ambaye unamuona ni bora kupita wewe, ukamtamani, ukatamani uwe kwenye miliki yake, mara zote ukiwatizama watu na hatua zao na hatua zao, unaweza kujiona wewe si kitu. Jaribu kujipima wewe leo yako na jana yako, utaona kuna utofauti, utaona kwamba umemove. Kadhalika usisahau kuwa hicho unachokiona kwa wengine kilipitia mchakato. Wewe unakiona leo, lakini walisafa, walikitengeneza, walihangaika, walinyenyekea, waliusugua, ndio imekuwa. Kwa hiyo kama mtu wa kiroho usiwe una fikra za kijahir, fikra za kijinga kwamba tamaa au kukata tamaa, kutamani vya watu au kuona kwamba umeonelewa na wengine kwamba ndo wanakula la. Ukijua kwamba kila kitu huwa kinatokea na mchakato, hutokaa kutamani kitu cha mtu. Tabakia upige saluti kwa wenye navyo, uwapigie makofi na uombe dua kwa Allah wakati ukisubiria nafasi yako iweze kufika. Shikana na kile cha kukuokoa nafsi yako, wala usikae na kushindana kutaka kujua fulani amefikaje pale na wewe ukataka kufika. Kila mmoja na safari yake. Jitahidi ujitasue kwenye utumwa wa kifikra, wewe mtu wa kirohani. Hivi mpaka leo bado kwa ufalme huo uliokuwa nao, hata kama hujafunguka, bado una fikra kwamba za kuona fulani amepanda, labda hakufanya makosa, fulani amepanda, labda kuna wengine hawapitii shida na taabu, kwamba wewe peke yako kuna mahala umekosea. Hapana, jitabilie mazuri, jitamkie mazuri, zungumza na watu, amiliana kwa sawa, kwa njia za sawa. Shine, jitahidi ushine, cheka, furahi, tengeneza mwendo wako. Haya ndo maisha ya watu wa kirohani. Sisi hatuhuzuniki kwa vikubwa vya watu walivyokuwa navyo, basi tukaona kwamba vitu vyao vinatutweza. Hapana, wala hatui wadogo kwa vile tunavyovimiliki, au hatui wadogo kwa vile wanavyovimiliki watu wetu. Hapana, sisi tunaamini sisi ni wakubwa wakati wote, ni wakubwa wakati maadui wanacho, na ni wakubwa wakati maadui hawana. Wala hatuhitaji mtu akose tuweze kumtweza sisi watu wa kirohani, wala hatuhitaji mtu akose ndo tumkompe na sisi. Sisi tunaishi maisha ya kiroho, maisha yasiyokuwa na kopi, maisha yasiyokuwa ya kuigiza. Yani hatuna ni hatuna, na tunacho ni tunacho. Hii ndo njia ya sawa, na ndo maana twafurahi kila leo. Ukituona tunenepi ni hatuna miili tu ya kunenepa, lakini si kwamba yako majambo ambayo labda tunatamani ya watu. La, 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 hasha.